Ni matumaini yangu kwamba mpo salama popote mlipo, wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Karibu ili niweze kuwapasha na kuwafahamisha yale yote ambayo yanazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Siku chache tu baada ya rais wa Marekani Donald Trump kupiga marufuku usaidizi wowote wa kihela ambao unatolewa kutoka Marekani kuelekea kwa mataifa ya kigeni, Rais William Ruto na utawala wake wameweza kuandika barua ya kulia kuelekea Marekani wakimpembeleza Donald Trump kuendelea kusaidia taifa letu la Kenya. Mimi ninaunga Donald Trump mkono kuzuia usaidizi wowote wa kihela kuja kwa taifa letu la Kenya, na niko na sababu ya kufanya hivyo. Wale ambao mtanipinga, tafadhali mnipee muda nijieleze. Mimi ninaomba Donald Trump asimamishe msaada wowote wa kihela kuja kwa taifa letu la Kenya, na nitajieleza. Katika barua ambayo imeweza kuandikwa na waziri, yani na Principal Secretary wa Wizara ya Nchi za Kigeni, Foreign and Affairs Ministry, mwenye anaitwa Korir Sing'oei, anaomba rais wa Marekani kuendelea kusaidia taifa la Kenya kwa sababu halijiwezi kihela. Mimi ninaomba Donald Trump asipeane pesa zozote. Taifa letu la Kenya tunajiweza. Ni viongozi ambao wako mamlakani ndio wana waste pesa ambazo wanakusanya kutoka kwa wananchi. Wana waste pesa ambazo wanakusanya kutoka kwa wananchi, alafu wanategemea tuweze kupewa msaada. Sitaki tuweze kupewa. Sikiliza jinsi ambavyo taarifa hizi zimeweza kusomeka. The government on Tuesday, January 28, issued a fresh plea to United States of America President Donald Trump as his executive order on halting foreign aid started taking effect. Foreign and Affairs Principal Secretary Korir Sing'oei stated that the latest directive by Trump hampers development in critical areas such as health. He called on the newly inaugurated president to propose alternative solutions to safeguard populations in countries like Kenya, which face significant risks in light of the recent development. The announced pause to U.S. foreign assistance will unfortunately impair the ability of many African countries to meet health and other targets and undermine the realization of sustainable development goals. So, upande mmoja wanaomba msaada, upande mwingine wanamsomea rais wa Marekani kwamba hiyo hatua yako ambayo umeweza kuchukua kusimamisha hizo pesa ambazo zilikuwa zinatoka Marekani kuja nchini Kenya zitalemaza, ama hatua hiyo italemaza afya pamoja na maendeleo katika taifa letu la Kenya. So, are we depending America iweze kutupea pesa ndiposa tuweze kufanya maendeleo? Bas, kama tuna depend America iweze kutupea msaada tuweze kufanya maendeleo, ushuru ni wa nini tunawatoza wananchi? Tuzungumze ukweli. Ushuru ni wa nini wanalazimisha wananchi waweze kutoa kama tunategemea Amerika iweze kutupea msaada? Ladies and gentlemen, Amerika iliweza kusema kwamba, ama US President Donald Trump yeye aliweza kusema kwamba pesa ambazo zinatolewa Marekani kuelekea kwa rubaa za kimataifa kuenda kusaidiana pale zinapaswa kuweza kufanya maendeleo upande wa Amerika. Mimi ninaunga mkono hicho kitu kwa sababu pesa ambazo zinatolewa kuja hapa nchini Kenya za kimsaada Sio zote zinafika kufanyia lengwa ambalo lilikuwa limelengwa. Sijui kama unaelewa. Sio pesa zote zinafikia lengo ambalo lilikuwa limelengwa. Mfano, Amerika imeweza kutoa 20 billion ziweze kununua madawa. Do you think hizo 20 billion zote zitapelekwa kwa madawa? Maybe pesa ambazo zitafika kwa madawa ni 2 billion. 18 zipotee. Kuna kipindi kimoja KEMSA iliweza kupokea pesa za msaada kipindi cha corona, walipokea pesa za msaada kutoka Amerika, zingine zilipotea. Kwani hamjawahi sikia KEMSA scandal? Pesa zilipotea. The same house ya Afya House kipindi cha corona, mtu mwenye anaitwa Mutahi Kagwe aliweza kutuambia kwamba katika afisi ya Afya House ilikuwa inatumia shilingi milioni 4 kukunywa chai peke yake. Mimi kitu ambacho kimeweza kufanya nimepingana na hii misaada ambayo tunapewa ni kwa sababu zile pesa hazipelekwi mahala ambapo zinahitajika. Zinatumwa, ndio Marekani inajua imetuma hizo pesa zinakuja nchini Kenya, lakini zile pesa haziendi kufanya kazi, zingine zinatoweka. Number 2, we are depending more on other countries, kitu ambacho kinatufanya sisi wananchi wa Kenya ama sisi kama taifa la Kenya kutokuwa innovative. Yaani lazima tungojee tuweze kupewa msaada ndiposa tuweze kununua madawa. Pesa ambazo zinakusanywa zinaenda wapi? Tusemezane tu kweli. Sio eti kwamba taifa letu ni maskini. Taifa letu ni maskini, na nimeweza kuona serikali imeweka tenda ya tenda, wameweza kutangaza tenda ya kampuni ziweze ama kampuni za ndege ziweze kutuma barua ambazo zinaonyesha kwamba watapewa tenda ya kupeana ndege kuwasafirisha viongozi wa serikali kama vile mawaziri katika sehemu mbalimbali. Sasa pesa za kupeana tenda kwenye kampuni ya ndege zinatoka wapi? Lakini pesa za madawa zinakosekana, tunaenda kulilia Amerika iweze kutupea msaada. Does it mean that America ikisimamisha msaada wake kuja kwa taifa letu la Kenya, hatuwezi tukaendelea mbele? Because gazeti la People's Daily liliweza kusema kwamba in a clear case of one preaching water under wine, Kenyans will have to dig deep into their pockets in the coming months to cater for chartered helicopters for the President William Ruto's administration. In a move that amounts to a mockery of the International Monetary Fund backed austerity measures, the Treasury has called for a multi-million tenders for the supply of high-class choppers to be used by state officials to fly across the country. This is despite the spending discipline pledge by President Ruto on July 5th, 2024, and the current tough economic times that forces significant number of Kenyans to rely on credit for survival, as indicated by report by the Central Bank of Kenya. Nasikia serikali ya Bwana Ruto imeweza kutangaza tenda kwamba kampuni ya helikopta yoyote iende ijiandikishe, waeleze wako na ndege ngapi ambazo zitakuwa zinasaidia mawaziri, principal secretaries pamoja na viongozi wa serikali kuweza kusonga kutoka sehemu moja kuelekea nyingine ya taifa. On the same note, kipindi ambapo serikali imeweza kupeana tenda, Kenya inalia kwamba Amerika tafadhali tusaidie pesa tuweze kununua madawa, tusaidie pesa tuweze kujengea madarasa, tusaidie pesa tuweze kujimbia boreholes. What a mockery. Yaani tunategemea msaada lakini tuko na pesa za kufanya nini wapenzi watazamaji? Tuko na pesa za kuweza kuabiri ndege wanasiasa waweze kutembelea, lakini hatuna pesa za kuweza kusaidia kununua madawa. Tunataka kupembeleza Amerika, tupigie Trump magoti atupee pesa. Mimi ninaomba hivi, tafadhali Trump, zuia hizo pesa zisikuje. Kuna pesa ambazo zinakuwa wasted katika taifa letu la Kenya. Hizi pesa ambazo wanaenda kupeana, mabilioni ya pesa ambazo wanaenda kupeana eti ndege ziwazungushe wanasiasa katika taifa letu la Kenya, zinatoka wapi kipindi ambapo hatuna pesa za kuweza kununua madawa? Je, wewe unapendekeza Amerika iendelee kutupea msaada ndiposa wanasiasa ambao wako mamlakani waendelee kutumia hizo pesa za msaada vibaya? Ama wewe unapendekeza Amerika isitupee pesa ndiposa zile pesa ambazo zinachafuliwa ndani ya hii serikali zitumike vizuri? Pesa kama hizo za kuabiri mandege, Wakenya wakiwa wanalala njaa, Wakenya wanategemea madeni kuweza kununua chakula. Where are we heading as a country? See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.